Tuko kwa mchungaji Richard hapa jamani. Isevya awaelezee mbegu ya Captain ilivyopitia majanga, lakini bado imemudu mpaka sasa, imehimili vishindo na iko vizuri. Ehe, mchungaji, hebu waambie.
Kwa kweli mimi kwanza nimshukuru Mungu kwa kampuni ya EPINAV.
Yeah.
Ni kweli kabisa nikikwambia kwamba hii ni nyanya bora, ni nyanya ambayo haina msimu, ni nyanya bonge. Ni kweli ninaamini kabisa. Mimi nilikuwa sijaamini, lakini nikasema ngoja niichukue hii hapa.
Ndio.
Kama unavyoiona nimeichukua hii hapa.
Eh?
Naona bwana, hii hapa cheki. Wewe angalia tu mwenyewe, unaona mwenyewe ilivyozaa. Ni kweli kabisa hii nyanya hakika unaambiwa haina msimu. Yaani kabisa ni nyanya ambayo kwanza hapa ni eneo la maji sana, yaani uloa mwingi, lakini kweli kabisa kwa mapambano ambayo nimefanya, lakini pia na ubora wa nyanya.
Ehe.
Wewe angalia jani, wengine wenzangu wanalalamika nyanya zingine wanasema kwamba zimeoza majani, nyanya zinaoza na zenyewe. Mimi kwa kweli ninakubaliana na Captain kwamba ni nyanya bora, ni nyanya ambayo kweli inakupa ukivuna na kwenye msimu mzuri inakupa faida kubwa mno, kwa sababu ukiangalia nyanya yenyewe ukubwa, na sio ukubwa chini tu, inakwenda mpaka juu, mpaka juu unavyoiona.
Mpaka juu.
Nataka nikwambie kwamba kama unataka mbegu ya namna hii, bwana, wasiliana hawa watu, hakika uchukue hii mbegu na itest. Kama imekubali kwenye msimu wa mvua namna hii, je, wakati wa kiangazi? Mimi namba yangu nataka nikupe, kama utapenda, wewe ni mteja, unapenda hii nyanya, tutakuja tuelewane. Namba yangu ni 0682 78 29 64. Yaani utanipata, na ukitaka ushauri namna pia ya kutunza, mimi tutashauriana. Karibu sana.
Isevya, Tabora.
Tabora.
Asante sana mchungaji.